Government thĩinĩ wa Embu.
Majani chai, kahawa, tukipata hiyo maji na hatutapata kama hatuko kwa serikali. Hii serikali iko juu ya Kenya, lakini serikali ya Kenya hakuna chama itakuja kuwasaidia Embu County. Lakini if we are okay, kama president wa Kenya tunajuana na yeye, and I'm telling you, tunaenda pamoja. Embu County, we can be rich. Embu County no tonga mwingi kauragira kundi mana. Lazima tufanye value addition, lazima tufanye, lazima tunafikiria, tunauza sera ambayo tunajua itapeleka Embu County kuwa number 1.
Kulikuwa kuna mkataba tulikuwa tunataka kupitisha ya kwamba kwa sababu tushaona mengi ambayo tushashuhudia vile uongozi wa Embu ulivyokuwa, tukakumbuka ya kwamba kuna wakati tulikuwa tumesema gavana akitoka Embu, senator atoke Mbeere, na wakati tuliposema hivyo tukaona ilitendeka, na ndio tukasema kwa sababu sasa msimu umefika wa kubadilisha hiyo hali, tukasema sasa wakati huu ni wa gavana atoke Mbeere kulingana na vile tulikuwa tumesema hapo awali, na hivyo ndivyo tumepitisha, na tukasema sasa ni Kivuti ambaye sasa ni mng'ang'aniaji wa uongozi wa gavana katika Embu County. Hivyo ndivyo tumefanya. Yani hata kama kuna chochote kile kitu tunachojua ni kwamba uongozi ndio ukuwe bora, lazima watu wawe wanasikizana, na kama tumepandisha sasa, iwe sio Embu pande ya juu, iwe pande ya chini, tunajua kwamba hata kama ni Mbeere akiwa ni yako chini ama ako wapi, hata kama ni mtu anapoishi na huko na isemekana huyo ndiye amechukua hatamu ya kuang'ang'ania kiti, huyo ndiye tutachagua. Hivyo ndivyo tumekubaliana na tumepitisha hivyo, kila mmoja akiwa hapa na tumeshuhudia hivyo. Wakati tulipokuwa tukianza, wakati ule kulikuwa kuna hata kaunti, tukaonelea ni vizuri tuwe na uhusiano mmoja. Wakati ule pande ya Embu chini, upande wa chini kulikuwa kuna wachache sana, watu wachache sana wapiga kura. Na wakati ule sasa hatungelinganisha uchaguzi ukakuwa vile watu wanafikiria waende wakachaguane tu, ndio tukaketi wazee wa Ngome na Wanyangi Ndiereri na tukafanya ule mkataba. Ndio sasa tunataka tuanze na uendelee hivyo.